Hiyo kipindi inakuja.
Asante sana. Rais wa Jamhuri ya Kenya, viongozi wote ambao wako hapa. Kwanza Rais, ni kusema tu hawa watu wa Busia ni watu wazuri sana. Hawa ndio watu ambao wakati ya maandamano walikataa mambo ya maandamano kabisa, wakaendelea na biashara yao. These are good people, Rais. Na hii yote ni kwa sababu ya uongozi mzuri, transformative leadership ya gavana wa kaunti ya Busia. He is an open-minded leader. Yeye ni mtu ambaye hata kama hayuko upande moja na sisi kisiasa, yeye anafanya kazi na serikali ambayo imechaguliwa ndio alete maendeleo katika Busia County. Tunasema asante sana gavana kwa kuendelea kuwa hivyo. Ni kuomba tu viongozi wetu wa mkoa wa Magharibi, mnajua katika kitabu, kwa sababu kila mtu anahubiri, wacha nisome tu Bible mimi niende nikae chini. Katika kitabu cha Genesis chapter 7 verse 1 to 5, Mwenyezi Mungu aliambia Noa kwamba yeye anatengeneza safina, kwamba mafuriko inakuja, watu waingie kwa safina ndio wasiwawe na mafuriko, na akaambia watu waanze kuingia. Mimi ningependa kuomba kwa unyenyekevu jamii yetu ya mkoa wa Magharibi, safina imeundwa na rais wetu William Ruto. Amenituma mimi Noa kuwaomba tafadhali, ingieni kwa safina tafadhali, mafuriko isiwamalize. Mheshimiwa Ojaamong, ingia kwa safina. Hii Kiswahili mingi unaongea hapa, uongelee ndani ya safina tafadhali, tusiongelee nje, mafuriko ikuje muzame. Mimi nawaomba tafadhali msimame na rais, kwa sababu rais ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Na ningependa tu kuleta salamu za kiongozi wetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, amepeana salamu zake, mmempokea? Vile vile pia ningependa kuleta salamu za spika wetu Moses Masika Wetangula, mumezipokea? Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante. Leo Malala umekuwa mfupi. Asante sana. So wacha nichukue wakati huu nimuite our cabinet secretary, Mheshimiwa Ababu Namwamba aweze kuendesha hiyo kipindi inakuja, alafu ndio tuone. Karibu.